Tamasha ambalo tunatarajia kulifanya hapa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara kwenye mji huu wa Babati kwenye uwanja pia wa Tanzanite Kwaraa, tamasha ambalo litakuwa limebeba dhima kubwa ya kukutana na watu wa Manyara, watu wa mji wa Babati na Watanzania wote kwa ujumla wake ambao wanafuatilia michezo hususan timu yetu ya Fountain Gate Football Club kuweza kuburudika kwa pamoja, kuweza kuiona timu yetu, kuweza kuliona benchi letu la ufundi na kuweza kuwaona wachezaji ambao sisi Fountain Gate Football Club tumeweza kuwasajili ili waweze kwenda kutupatia kile ambacho tunakihitaji kwenye msimu wa 2024-25 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC pamoja na kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri na maandalizi kuelekea kwenye siku hiyo, na kama ambavyo mnafahamu hii ndio wiki yenyewe sasa, wiki ya kilele, na tumeanza na wiki hii kwa kuzunguka kwenye mitaa mbalimbali ya mji wa Babati. Gari letu la matangazo linapita huko likiwa linazungumza na kutoa habari kuhusiana na siku hiyo, siku ambayo itakuwa imebeba burudani nyingi sana ambazo zitakwenda kuwafurahisha wale wote ambao watakuja kwenye tamasha hilo. Lakini kubwa zaidi ni kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezo wetu mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambapo Fountain Gate Football Club tunatarajia kucheza ama kukipiga na timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu soka pale nchini Kenya, lakini pia ni timu ambayo imeweka rekodi ya kukusanya tuzo nyingi kwa wachezaji wake kwa msimu uliopita. Kwa hiyo hawa ndio ambao tutacheza nao kwenye mechi hiyo ya kirafiki, mechi ambayo itahitimisha tamasha lenyewe la Tanzanite Day. Lakini kabla ya mchezo huo kutakuwa kuna shughuli nyingine mbalimbali za kiburudani ikiwemo michezo ya kirafiki. Timu yetu ya wanawake ya Fountain Gate Princess itacheza hapa na timu ya Mount Hanang kutoka Katesh kule, lakini pia kutakuwa kuna mechi ya kirafiki baina ya sisi Fountain Gate veterani dhidi ya veterani wa MAT kwa maana ya kampuni ile ya MAT. Lakini pia kutakuwa kuna burudani nyingine za muziki, wasanii wachanga kutoka hapa mkoani Manyara na mji wa Babati, lakini na wasanii wengine wakubwa wa Bongo Flava pamoja na Singeli tamasha hilo. Lakini mbali ya siku yenyewe ya tarehe 9 kwa maana ya kilele kuanzia Jumatano, Alhamis mpaka siku yenyewe ya Ijumaa kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii ambazo sisi Fountain Gate tutazifanya kwa kushirikiana na watu wa mkoa wa Manyara na mji wa Babati, ikiwemo kukimbia jogging, mashindano ama mbio za pikipiki, tutamchangia damu kwa pamoja, tutatembelea hospitali ya wilaya ya hapa Babati, lakini pia tutachagua eneo moja wapo kati ya yale maeneo muhimu kwa ajili ya kufanya usafi na kuonyesha kwamba na sisi pia tunajali mji wetu wa Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla wake uwe safi na watu waendelee kuishi kwenye mazingira ambayo ni rafiki kwa afya zetu. Lakini pia nitumie na nafasi hii ama fursa hii kutaja viingilio ambavyo vitatumika ama vimewekwa kwenye mchezo huo. Ndugu zetu wa Ncard tumekwisha kuwasiliana nao, ndio ambao watasimamia zoezi hilo la uuzwaji na ukatishaji wa tiketi, na kiwango cha juu kabisa cha tiketi kitakuwa ni shilingi 20,000. Hiyo tunaita VVIP, very very important people. Watakuwa hapo, watapata pia huduma kidogo ya KVVIP ambayo pia tutaitolea maelezo kwa hapo baadaye. Lakini kwenye jukwaa la VIP A na VIP B kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000, kisha mzunguko kule kitakuwa kiingilio cha shilingi 5,000. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Tembelea duka letu sisi la Fountain Gate Shop ambalo lipo mkabala na Tanzanite Farmers Association kwa maana ya TFA. Fika pale utakutana na tiketi zetu, lakini ukija hapa uwanjani Tanzanite Kwaraa utapewa pia utaratibu mwingine mzuri wa namna gani tiketi zetu unaweza ukazipata. Tunaendelea kusisitiza watu wakate tiketi mapema ili waweze kujihakikishia kwamba wapo miongoni mwa Watanzania na watu wa Manyara na mkoa wa Babati Watakaohudhuria tamasha letu hilo kubwa, tamasha la kihistoria kabisa, kama ambavyo Tanzania na dunia inafahamu kwamba hapajawahi kutokea tamasha kama hilo kwenye mkoa wa Manyara na mji wa Babati, tamasha ambalo linawahusisha wanamichezo wakubwa wakubwa, watu ambao wanasimamia soka la Tanzania, lakini pia mchezo mkubwa wa kimataifa utachezwa hapa kwa mara ya kwanza. Tumeona mwitikio ni mkubwa kwa watu wa Manyara na mkoa wa Babati, huku ambako tunapita kuwatangazia habari za Tanzanite Day kuwa ni mkubwa sana. Kwa kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mageti yatakuwa wazi, na kuanzia saa 3 kamili za asubuhi kutaanza kutolewa burudani hapa mbalimbali za muziki, michezo ile ya kirafiki pamoja na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitawapa nafasi ya kufurahi wale wote ambao watafika mapema kabisa hapa uwanjani. Dhima yetu na dhamira yetu ni kutaka kuujaza uwanja mapema sana, ili sasa wale ambao watakuwa wamechelewa iwe funzo kwa wakati mwingine tunaposema bana, njoeni kwenye jambo letu, wawahi kuja hapa uwanjani ili tuanze jambo letu kwa wakati. Kuwahi kwao ndiko ambako kutasababisha hata sisi kutengeneza ratiba nzuri ambayo watu hataboeka. Sisi hatutaki watu wawaje kukesha hapa, tunataka watu waje waenjoy, waondoke wakiwa wamefurahia matukio ambayo sisi tutakuwa tumeandaa kwenye siku hiyo. Siku hiyo ya kilele itabebwa na shughuli kubwa ya jogging ambayo itawahusisha watu wote ambao wanamiliki club za jogging hapa Manyara na Babati. Tutazunguka kuanzia saa 12 kamili za asubuhi. Kutakuwa kuna zoezi la uchangiaji damu na kufanya usafi siku hiyo hiyo, lakini kuelekea siku hiyo, kwa maana kuanzia kesho Jumatano, tutakuwa tunatembelea vijiwe mbalimbali vya ndugu zetu ambao wako hapa mkoani, hapa wilaya ya Babati, kwa maana ya Babati mjini, wafanyabiashara ndogo ndogo, akina mama wanaouza vyakula, ndugu zetu kwenye vijiwe Nongwa pale. Tutapita kwa ajili ya kuwapa hii taarifa ya tamasha letu, lakini pia kusikia na nini na wao wanataka kutuambia kuelekea kwenye tamasha hilo. Lakini kubwa ni kutengeneza mashirikiano baina yetu sisi Fountain Gate FC pamoja na hawa wadau wetu ambao tunawategemea kwenye matukio yote ya kimichezo ambayo yatakuwa yanafanyika hapa Tanzanite Kwaraa.